Joshua, Gideon, Gideon, wewe ni shujaa, ingawa unajificha, ingawa unadaiwa, ingawa huna uhuru, lakini Mungu amenituma kama malaika wake, anakwambia wewe ni shujaa. Halafu Gideon mawazo anamtesa, ikiwa mimi ni shujaa, yako wapi yale matendo makuu tuliyosikia wengine wametendewa? Kama ambavyo umekuja hapa, yamkini ni mara yako ya kwanza au umekuwa ukija, unasikia watu wakishuhudia, wengine wakiponywa, wengine wakifufuliwa, wengine wakipokea kazi. Unajiuliza, yuko wapi yule Mungu wa Elisha niliyesikia ameponya watu, niliyesikia wengine wamepata kazi, mbona sioni? Nataka nikwambie, Mungu amenituma nikwambie, hata kama bado hujamuona, yupo, yuko karibu na wewe. Kuna saa anasubiri, anashughulikia maadui zako. Kama wengine wametendewa, na wewe utatendewa. Kama wengine wameponywa, na wewe utaponywa. Kama wengine wamepata kazi, na wewe utapata kazi. Kama wengine wamepata watoto, na wewe utapata watoto. Kama wengine waliendesha magari, gari lako linakuja na ni nzuri kuliko la kwao. Kama wengine wamejenga nyumba, nyumba yako ni nzuri kuliko ya kwao. Kama wengine wamenunua TV, sabufa, makosheni, la kwako ni nzuri kuliko ya kwao. Kama wengine wamependeza, afya yako ni nzuri kuliko ya kwao. Kama wengine wamevaa vizuri, la kwako utavaa kuliko wao. Ya.
Mungu anamwambia kwenye mstari wa 14, anamwambia Mungu akamwambia, enenda na uwezo wako huo huo ukaokoe Israeli na utawapiga kama mtu mmoja wa Midian. Yaani Mungu anamwambia Gideon, Gideon, mawazo yasikutese, mazingira yasikutese, ndoa isikutese, mume asikutese, ndugu zako wasikutese, unachotafuta kisikutese, umepiga mlangoni na kataa kisikutese, umeenda pale na kukataa kisikutese, ndugu wanakugonga kisikutese, wamekuita majina mengi sawa, acha uitwe majina yote, acha wakuchafue yote, wakuite sijui nani, wakuite madeni, wakuite takataka, wakuite ufai, wakuite malaya, wakuite mwizi, majina yote kubaliana nayo, waambie sawa, mimi niko hivyo. Halafu nawaambia siwezi kunyoosha, wacha niende kwa mwenye aliyeniumba, wacha niende kwa mwenye aliyetengeneza kitu kiwandani. Mimi ni product aliyetengenezwa mbinguni, nikaingizwa kwenye tumbo la mama, sikuja kwa bahati mbaya. Yuko aliyetengeneza akaandika tarehe ya kuja, akaandika tarehe ya kurudi. Product baada ya haijafa bado inafaa kuliwa. Nataka nitamke kinabii, maadamu unaishi bado ni chakula, bado ni chakula, bado ni chakula. Aliyekukatia tamaa leo, kesho utakuwa chakula chake, kesho utakuwa baraka kwake, kesho utakuwa manufaa kwake.
Wale wanaonunua vitu dukani, unanunua kitu kama ni juice, unanunua juice alafu imeandikwa tarehe ya kutengenezwa, na wanaandika tarehe ambayo imetengenezwa, alafu wanakuandikia chini ita expire date mwezi fulani mwaka fulani. Maana yake hapa katikati inafaa kuliwa. Sasa sikiliza, wakati umekuja kwenye tumbo la mama yako, Mungu aliingiza kila kitu. Aliweka karama ya kinabii, akaweka vipawa vya kuwa mwombaji, akaweka vipawa vya kuwa mfanyabiashara, akaweka vipawa vya kuwa mtumishi, akaweka vipawa vya kubeba ndoa, akaweka kila kitu, na vile vitu viko ndani yako. Na shetani anaona huyu dada anabeba kitu cha thamani sana, na maadamu hajafa bado vile vitu ambavyo vimebeba bado hakija expire, bado vinatakiwa vifanye kazi. Ndio maana hujafa mpaka leo. Kuna kitu unachokibeba, hicho kitu kinatakiwa kizae matunda, na mashetani wanazuia, mapepo wanazuia, wanafiki wanazuia, mazingira inazuia, wanazuia kwa maneno, kwa vikao vyao, kwa ibada zao. Ninazo habari njema, hicho kitu bado ni chakula, bado ni chakula. Maadamu unaishi, kuna watu wanakusubiri ukawape ushauri, kuna watu wanakusubiri ukawavushe mahali, kuna watu wanasubiri wapokee mitaji kupitia wewe, kuna watu wanasubiri wapate msaada kupitia wewe. Nyumba yako bado hujajenga, kuna watumishi wanakuja waje walale, kuna yatima wanakuja waje walale. Maadamu wewe ni product ambayo haija expire, na tabiri kinabii leo nafichua ili product ifanye kazi.
Sema mimi ni chakula kinacholiwa. Haijalishi nani atasimama, lazima kitazaa matunda. Mwangalie mwenzako, mwambie hello. Hebu mpe mkono, mwambie naomba uniheshimu. Mwangalie basi, alafu mwambie na huko nilikotoka na hii mkono iwafikie. Mwambie hii mkono wangu iwafikie maadui, iwafikie waliocheka watoto wangu, Iwafikie waliocheka wazazi wangu, iwafikie waliopiga makofi walipoona nimeanguka kibiashara, kielimu, kwenye ndoa, wakapiga makofi. Iwafikie ya kwamba sijaanguka. Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena akasonga mbele. Na nataka nikwambie, hujafika mwisho, hujaanguka, nyanyuka tena, inawezekana. Kibiashara nyanyuka tena, kwenye ndoa nyanyuka tena, kielimu nyanyuka tena, kiafya nyanyuka tena, kwenye familia nyanyuka tena. Nenda, maana bado ni chakula kinacholiwa.
Hebu sema nanyanyuka tena. Kwani Biblia inasemaje? Usifurahie waadui wangu, niangukapo tena nitainuka tena. Maadamu nimeanguka na sijafa, nitainuka tena.
Wamenikatia tamaa, nitainuka tena. Hata kama leo wanapiga makofi, wameona nimeanguka, wameshaenda mbali, wamekwenda mbali, sio tija. Kutangulia sio mwisho wa kufika safari, na mimi nakuja Bwana, ingawa kwa kudemadema, lakini nitakuja Bwana, nitawafikia huko huko.
Mwendo wa sungura na kobe viko tofauti. Mwendo anatembea taratibu, kobe anatembea taratibu, sungura anakimbia haraka, lakini kobe atafika mahali sungura anafika. Sema nakuja. Sema shujaa anakuja kwenye hiyo anga.
Na leo nakutamkia, anayerudi nyumbani akitoka mahali hapa sio yule aliyekuja hapa. Leo ukikanyaga ardhi yako watajua Ebeneza aliyekwenda kwenye ile madhabahu sio Ebeneza aliyerudi. Aliyekwenda kwenye ile madhabahu amekwenda Ebeneza ambaye ana magonjwa, amekwenda Ebeneza ambaye amekataliwa, amekwenda Ebeneza ambaye ni maskini, lakini aliyerudi kwenye familia amekuja mtu shujaa anayebeba heshima. Natamka roho zikuone, natamka mapepo ya kuone, natamka wachawi wakuone, wakupishe.